أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa jukwaa la Azhar Sharif, karibuni tena katika wakati huu ambao tulio katika mtihani huu wa maradhi ya korona. Badi tumepata leo fursa kubwa ya kuwepo naye Fadhilat Sheikh Kamali Abdul Muti Abdul Wahid, ni mudiru wa markazi ya Kimisri Chang'ombe jijini Dar es Salaam. Hivyo basi tutamuuliza tu kuhusiana na hali hii tulionayo. Mal wajibu alaina fi hadhihi al-ayyam?
نعم، يتساءل بعض الناس ما الواجب علينا في هذه الأيام؟ الواجب علينا أن نجلس في بيوتنا ما استطعنا، وأن نتجنب الاختلاط مع الآخرين، وهذا أيضا في سنة نبينا صلى الله عليه وسلم، عندما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه البخاري: ما من أحد يقع الطاعون فيمكث في بلده أو في بيته محتسبا يعلم أنه لن يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر شهيد. فمن يجلس في بيته، يجلس في بلده بعيدا عن الناس، لا يخالط الناس في زمن الأوبئة، إن مات أو إن عاش له مثل أجر شهيد. وكذلك قال نبينا صلى الله عليه وسلم: لا ينبغي للمسلم أو للمؤمن أن يذل نفسه. قالوا: وكيف يذل نفسه يا رسول الله؟ قال: يتعرض من البلاء لما لا يطيق. هو لا يطيق، لو خالط الناس سيعدي الآخرين والآخرين سيعدونه، فيجب علينا أن نتبع الإرشادات الطبية والوقائية والتعليمات التي ترشد إليها الدولة ووزارة الصحة، وجزاكم الله خيرا.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo Fadhila Sheikh atujibu swali letu kwa mujibu wa hali tulionayo hivi sasa kwamba nini wajibu wetu katika masiku haya ya mtihani huu wa korona. Asema kwamba ni vema tukawa kila mmoja akawa ametulia majumbani mwake kama anavyoweza kuwepo katika majumba hayo bila ya kupatikana michanganyiko isiyokuwa na lazima, kwani hakika ya kufanya michanganyiko isiyokuwa na lazima, elewa kwamba kuna hatari ya kuweza kuendelea mlipuko huu na vile vile kupatikana watu kuweza kuambukizana na vile vile kuongeza idadi ya ambao wanaodhurika na maradhi hayo. Si hivyo tu, bali amechukua maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asemayo, hakuna mtu yeyote ambaye katika mji wake ikawa pamepatikana maradhi ya taun na yeye akasema ya kwamba mimi nitakuwepo hapa, sitakwenda sehemu yoyote, naelewa fika haya ni kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hayampati haya isipokuwa yule ambaye aliyekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akawa anadhana njema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu huyo hata kama atakuwa umempata umauti katika eneo hilo, basi aelewe kwamba atakuwa amekufa shahidi, atakuwa amekufa kifo cha Kiislamu. Na si hivyo tu, bali amezidi kusisitiza kwamba hapatikani mtu yoyote ambaye akawa anakaa katika mji uliotokea balaa isipokuwa awe na subira, awe na subira na aweze kuvumilia. Na hivyo basi hii ni kuonyesha fika kwamba kuvumilia ni jambo ambalo linalotakiwa katika Uislamu. Si hivyo tu, akaelekeza kwamba wale wote ambao tunaelewa kwamba Wizara ya Afya inatupa maelekezo, inatupa elimu mbalimbali ili kuepukana na janga hili la korona, basi tuna wajibu wa kuisikiliza wizara husika na vile vile kuyafanyia kazi yale ambayo wanayotuambia. Wabillahi tawfiq.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.